Kuna jambo nataka nitanabahishe, jambo muhimu sana. Leo kumezuka makundi mengi sana yanayodai na kujivika kilemba cha kutaka kuutangaza mwezi, na hawa ni watu wa fitna, jiepusheni na wao. Hujatwikwa wewe katika sheria jukumu hilo, watakia nini? Sasa hivi nishaona barua za tumwa tu, barua kwa kadhi, wakamkosea heshima. Wewe wamtumia barua kadhi, si basi uipeleke kwa kadhi, lakini itaenezwa kila mahali kwa kila mtu ulimwengu mzima, mpaka Uchina pia wajua kama kadhi wa Kenya kaandikiwa barua na kikundi fulani. Sasa hii ndiyo nushi kwa kiongozi. Wewe utafurahi sasa hivi haya maneno ninayozungumza haya, makhurafi watachemka na wao wajua kitu kimoja, mimi siwajali, wajua siwajali wala siwaogopi. Kama mtafuta mtu yaogopa ogopa, tafuteni kwingine, si hapa. Kile tunachokijua ni cha sawa, tutakisema hiki ni cha sawa, maadamu sheria yasema hivi ndio sawa, ndio sawa. Sheria haikuwapa wao kazi ya kuutangaza mwezi. Alhamdulillah, sisi tuna neema katika nchi yetu ya kuwa na kadhi, na tutakwenda vile atakavyotuelekeza. Tusiwe ni sababu ya kuleta fitna katika mujtamaa. Wengine wafunga, wengine wafungi, wengine washerekea Eid, wengine washerekei. Tujiepushe na jambo hili kuleta balbala katika mujtamaa. Amin, na uona mwenyewe na kadhi ya kuutangaza, funga wewe siri, usionyeshe kudhihirisha kumkhalifu kiongozi, sababu utaleta fitna. Kwa hivyo jamani, jichungeni na makundi kundi haya yanayowatangazia watu wazi kumkhalifu kiongozi. Kuna watu kwa kuwa ule uongozi wameukosa, basi we hasalimiki kadhi, atatusiwa kila pembe, bali wengine wataingilia mpaka ukabila. Mtakuja kuona, mtakuja kusikia maneno, yani tuusahau Uislamu watuelekeza vipi. Kwa hivyo Allah Allah, alipokuwa kadhi ni khurafi, tulifunga hivyo hivyo na kadhi. Umeelewa vizuri eh? Na jamaa zetu walikuwa wakituambia kadhi ashasema, kuna mahadhara alqadhi gal ha? Sasa huyo kadhi ankwenda wapi? Umtupa pipani bwana, hafai tena, sio? Kwa sababu si katika mrengo wako eh? Kwa hivyo jamani, tuwacheni hizi fitna. Hao wanaotangaza matangazo ya kumkhalifu kadhi, waacheni wafunge wao peke yao. Barua rangi ya green, juzi yaitwa rangi ya red, sijui nini rangi ya orange, wabadilisha tu yani ile letterhead, mara ya rangi ya green, mara ya rangi ya orange, mara ya rangi ya blue, hata mkaleta rangi purple pia. Sisi tumfuata kadhi. Wacheni fitna, msilete fitna katika mujtamaa wetu, tuwacheni bwana. Waonaje we raha, kiongozi mmoja tu, yeye ndo anayetuelekeza sote, tuko kitu kimoja. Kisha hapo hapo kujiepusha na fitna. Nyinyi ndio mafatani wakubwa, eti hizo barua sijui tukaleta fitna. Nyinyi ndio mnaoleta fitna kwa kuingilia kazi ambayo si yenu. Yaani sisi tupenda sana kuingilia mambo ambayo hayatuhusu kabisa. Wewe waweza kumwona mtu yazungumza hapa akakwambia yule waziri akamwambia basi rais hivi, na yule rais akamjibu ulikuweko. Azungumza mambo hata hayumo, lakini utafikiri alikuwepo pale ndani. Twasema mambo haya tuachie wenyewe. Sisi tuna yetu ya makubwa zaidi. Tutakwenda kuulizwa kuhusu namna tulivyomwabudu Mola wetu, na wao pia wana yao, watakwenda kuulizwa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya uongozi wao. Mimi nawahimiza ndugu zanguni, tujiepushe na fitna za makhurafi. Hatukuona barua hizi zikiandikwa wakati kadhi katika mrengo wao, kadhi alipokuwa mrengo wao, mliona ni barua tamu moja ikiandikwa? Hebu niwaulize, afala taqilun? Hakukuwa na ofisi ya mufti, hakukuwa na ofisi ya mustafti wakati kabla ya kuondoka katika madaraka. Jamaa walivyoona madaraka sasa yamekwenda kwa mrengo mwingine usiokuwa wao, hapo hapo kumezulika kikundi hiki, watunga hiki, watunga kile, watunga kile. Yani kesho niende mimi pia niregister niseme ama mimi ndio mufti wa Ahlus-Sunna. Jamaa ndio tartibuni, jamani, tartibuni. I'rif qadra nafsik, jua kiwango chako, bakia pale pale, huja kuwa kiongozi wala hakuna la kutagua, kwa baki pale pale. Na mtakuja kuona nyi ma TV ya fitna haya kikhurafi, siku ile utaona wankete ati wankete, unaona mwezi ha? Unaona mwezi ya kuhusu esh khussak ente hadhari mwakwambia esh khussak, ya kuhusu nini wewe? Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi khallu alfudul, wacheni ufidhuli. Mimi nalizungumza hii wallahi laniumiza roho sana.
Laumiza moyo sana. Yani wewe waona Waislamu hao waswali tarawih au waswali siku ya Eid au waswali Eid au wengine wako hivi, au wengine waambia nyinyi mfunga leo, wafunga siku ya Eid, somo yako haifai. Au yule mwingine amwambia mwenzake nini, nyinyi mwala siku ya Ramadhani, mwala mchana. Ya nini ya yote ya nini? Ya nini jamani? Kiongozi wetu amesema fungeni, jazakallahu khairan, tutafunga. Bado si Ramadhani tutakula. Eid amesema kesho ni Eid, tutaswali. Akisema kesho si Eid, hatuswali. Haya, wewe sema kuwa lakini mwezi mimi nafuata mwezi umeonekana. Hatutaikhtalifiana katika hilo. Basi kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, la tudhhir al-mukhalafa, usidhihirishe kuwa mkhalifu kiongozi. Wewe baki nayo nyumbani, pika kuku wako huko, kama nyama pika huko, kula huko huko ndani, kisha swali Eid na kadhi wako. Usidhihirishe mbele za watu kwa wewe mkhalifu kadhi. Wallahi makosa, makosa. Na nahimiza tena, narejelea, sisi Ahlus Sunna ndio tuwe mfano kwa watu, kwa sababu kila siku hapa tuzungumzia swala la nini? Kutoa khalifu viongozi maadamu hawajatuamrisha nini? Maasiya. Maadamu hawajatuamrisha maasiya, tutawatii viongozi ili tuondoe hii fitna katika mujtamaa wetu kabisa. Najua haya niliyosema kuna wengine yawaumiza, pole. Saa nyingine dawa yabidi itiwe na sindano. Basi ikiwa umeumia usimlaumu daktari, afanye kazi yake na iwakutakia kheri. Ikiwa haya maneno umeyaelewa, pamoja na kuwa ndani yake pengine sema, lakini mtumia ukali, nielewe. Nasikia uchungu sana katika moyo wangu kuwa yaweza kutokea yani njia na nafasi ya watu kuwa kitu kimoja, kisha watu bado wakhalifu na kuleta furqa. Kwa yeye abebe, sio sawa kumkhalifu kiongozi katika jambo hili. Tusiwe ni sababu ya kuleta fitna katika mujtamaa. Wallahu ta'ala a'lam. Barakallahu fikum. Hili nilikuwa nataka kutanabaisha.